Tumia muda kabla muda haujawa madhara kwako. Vizuri kabisa utumie, alafu zingatia vitu vizuri ambavyo vitakuwa vinakupa faida wewe katika maisha yako, lakini usizingatie vile vitu ambavyo vitakupa negative au vitasababisha negative impact katika maisha yako. Nakupa hiyo. E bana, H Baba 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 kwa mara ya kwanza kabisa amemuunga mkono DIAMOND Platnumz au CEO wa Wasafi Media WCB siku ya jana. E bana, hii ni baada tu ya DIAMOND Platnumz kutoa mchango kwa familia 500 kuzilipia kodi ya miezi mitatu, lakini pia ZARI the Boss Lady akatoa mkwaju wake wa nguvu kabisa, akasema unasaidia watu lakini familia yako hujui mtoto anakula nini, hujui mtoto anaenda shule vipi, hujui mtoto anaishi vipi, lakini watu wanawasaidia. Aliongea hivyo, aliposti katika Insta story yake. Lakini pia DIAMOND Platnumz alivyoulizwa akasema kwamba sipati muda wa watoto wangu, nilikuwa nawasiliana kupitia maloya, nilikuwa natafuta mawasiliano paka kwa beki tatu, lakini pia nilikuwa nakosa, nilikuwa na fight na kosa. Lakini pia H Baba akamuunga mkono DIAMOND Platnumz, na H Baba kila siku ameonekana ni mtu ambaye anamkosoa DIAMOND Platnumz, anamsema vibaya huko Instagram, huku akimtetea Konde Boy mjeshi. Sasa kumbe H Baba kwa mara ya kwanza akasema kwamba ZARI, kipindi ambapo unapata hela au wanawake, kipindi ambapo mnapata vihela mnakuwa mnadharau wanaume, mnaona kwamba hamna kitu, lakini sasa hivi kama ameamua hayo mamilioni kuwapa watu 500 ni yeye, lakini wewe inakuhusu nini? Mara ya kwanza mlikuwa viburi, vitu kama hivyo, na watu wakamjia juu Instagram wakasema kwamba H Baba, oh, unafanya hivyo kwa sababu na wewe mke wako mmeachana hivi na vile. Lakini pia nikasema so kesi, huyu hapo msikilize H Baba kitu ambacho amekiongea na kuachia uweze kula mwenyewe, jipakulie, nakupa hiyo.
H Baba. Bana, nataka niwaambie kitu kimoja. Nimeona hapa sijui ZARI analalamika, sijui DIAMOND hatumi, sijui matumizi, sijui nini. Si kweli. Wanawake, punguzeni viburi mnapokuwa na wanaume ambao mmezaa nao. Kiburi hakisaidii kitu. Hasa unakumbuka leo? Kwa nini ukumbuke leo? Najua nyinyi mkipataga vihela vidogo vidogo vile mnajisahau kabisa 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 kabisa. Unaona mwanaume si lolote, si chochote, si kitu. Muache. Kama kaamue kugawa hizo pesa kulipia watu kodi watu 500, mwacheni yeye ndo kaamua, lakini swala la watoto liwekeni pembeni kabisa. Ili mimi namtetea kwa hili, ninamtetea, hana makosa. Mna viburi sana, mkipata vihela kidogo tu mnajisahau sana. Namuona mwanaume si lolote si chochote. Sasa kula jeuri yako. Na wewe Nasibu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Usitume chochote